Salama sana.
Now, sometimes,
Order, members, order, order, order.
As a former and the first president of Bunge la Wananchi, I feel very much disappointed coming here. I feel very much disappointed because mumeturn a serious platform, a well of knowledge, pale tulikuwa tunakuja kupata knowledge. It has become a place whereby young people without sense of direction destroying their life. Wengine naona wanasimama hapo, nasema naenda kusimama, ukimwangalia kutoka juu mpaka chini, you are not seeing anything. How do you want to go into UDA unataka kusimama na hata pesa saizi ya kwenda nyumbani hauna? What are you talking about? Me, I thought that Gen Z wanted to organize themselves, that they want to go for power. Unataka kuniambia saa hizi UDA ukitaka kusimama naye, Ruto atawache ule tycoon anampatia pesa na wewe utoka hapa Jeevanjee upatiwe certificate? What I'm simply saying, I'm inciting young people positively because this political party you're talking about, ODM, ODM will not give you certificate. The property owners will go there and take the leadership. Wewe utakuwa unagawa t-shirts. There's nothing, nakupatia pesa ingine ya makombo na uende naye. That is what I'm saying. I'm inciting these people because, for example, huyu kijana disco joker na musician in Uganda, if you sit with Bobi Wine, he had nothing. But saizi the guy, he might not become the president, but he's giving those people headache. Amemobilize watu. You go to Kampala saizi, including mamayors na nini na hizo macouncillors, he's actually controlling Kampala. Are you getting my point? Ameenda kwa party yake. Kama angekuwa kwa party ya nani? Museveni angekuwa. He's controlling so many towns here. Malema ameshindwa kule South Africa akiwa kwa ANC. What did Malema do? He did not go for what? He went for a political party. Young people need a political party. You need a vehicle. The money will come. But ukisema nataka kwenda kwa ODM, I want to tell those people who are making those here, you will go to ODM, you will go kwa hiyo chama ya Ruto, you will come back to Jeevanjee.
Yes.
That is what I'm saying.
Kweli. In fact, ungekuwa ongee kitambo sana.
Go look For your vehicle. Mtu asikuulize where you look at the money. Money will come. Good ideas first for money. Are you getting what I'm saying?
Yeah.
And mtu atakuambia hapo, unajua nini? Hamutaweza. Sijui huwezi, but no, I'm not saying that hutaweza. Kwa UDA utaweza. You have power with you. I wish that mungejua ile kitu mnayo. Saa hizi ile mna debate hapa is like ile the slave master and the slave. What you are saying, the slave in the government wako pale, the peasant hapa mnaambiwa hivi, choose between the master who is going to enslave you for another 5 years. Gachagua ako na timu yake ya kuenslave. Ruto ako na timu yake ana enslave. Umetoka hapo bado unaniambia Ruto nini? Nonsense. Be mad about your life. Liberate yourself if you want. If you don't want, let me tell you. I keep on quoting Malcolm X. He said it, that when you live in poor environment, your children will attend poor schools. They'll come up with poor results. They'll work in poor environment. It's a vicious circle. Wewe saizi ukisimama hapa, how do they view you? They view you as a voting machine and part of the statistics. You are nothing. When you realize you are nothingness, na mimi nimejua yangu, tukiungana. Wengine in the 90s kulikuwa na program ingine kwa KBC. Wale wanaweza kumbuka, The Rich Also Cry. If the rich are not crying in this country, you are doing nothing. You come up to Jeevanjee every day. Instead of organizing, you are agonizing. The Orengos of this world, the Mwites of this world, the Kituis of this world started leadership when they were young. You are doing a great job here. But debating about criminals, your life umewacha hapa. Wakijenga serikali saa hizi, hata Nairobi hii, wakiunda serikali saa hizi Nairobi, wale wenye, where do they get votes in Nairobi? In slums areas, isn't it? When they want to form the government, will they come for you? They'll go to Kileleshwa, they'll go to Kitisuru, They'll go to there. You and your mother and your wife and everything. Nyinyi ni voting machine. Can you conspire against these people?
Yes.
Yeah. If you cannot conspire, you'll waste your time here talking. Atataka kuniambia Ruto nini, huyu ni intellectual, Gachagua nini, sijui nini nini. Gen Z mlianza vizuri na niliwaambia hapa juzi nikimalizia chama. I'm a very bitter person because actually revolution need to take place in this country. But young people mko vizuri. By mere fact ya kwamba mulijaribu kama Gen Z na hiyo moto ikasimika, idea is still there. Moto ikizimika, so kunachukua kibiriti kingine tena unahakikisha naye. Akisheni hii moto. Then wakitaka kukaa chini, you sit down from a point of what? Strength. Si nimesema hapa wakati wa election ilikuja hapa, I told you the poor will still lose it. And you've lost it. Hii kitu tunasema hapa, akina baba zetu waliifanya wakati ule, wengine wetu bado tunaifanya wakati Gen Z. This is my point. Hakuna mtu hata kina Orengo akina nani wao in the 90s, they did not have vehicles, they did not have money. Wale wanajua. And I think wewe mzee unajua ile, you know what I'm talking about vizuri sana because I can see you. Mimi nimekuwa na hao watu wote. Hakuna mtu atakuja pale including the late Raila ambao sasa hayupo na sisi. Mimi hakuna mtu atakuja na huyo ni nani? They know me. And I paid it my blood when I'm talking about Kenyan politics. At the right time when people were supposed to be working in this country, I was there giving my life for this nation. So this space, I'm talking even today. Unajua ma platform ngapi hizi zilitolewa hapa Nairobi? Is only bunge la wananchi ambayo tulikuwa nakaa pale haikutolewa. And it was by blood. My history is here in this central, isn't it? So you have a very good platform. But it's not just a platform for people to come for rhetoric and then go back what? Home. Mkichukua chama yenyu vizuri, chama yenyu, na muanze kufanya kama mnataka kufundisha jinsi ya kufanya, because election is just an event. You must organize yourself. But the begging question when I'm finishing, when you are saying that government ya Ruto should go home, Gen Z, were you saying only Gachagua to go home and Ruto to remain? That's a rhetoric question. You were saying when you're talking about the government, it was about a package. Ruto and what?
Gachagua.
And Gachagua. But the problem I'm asking myself, where are the Gen Z in Central as we speak now? Are they within that framework yao ama wako na Gachagua? No, I'm asking you, honestly. Wako na Gachagua. No. A certain, wewe pia ni mmoja tu mwenye uko na yeye, lakini majority wako naye. Gen Z wenye walikuwa wa Kisii wako na Matiang'i ama wako na Gen Z? Wale walikuwa saizi waliingia kwa broad based, wako huko broad based ama wako hapa kwa Gen Z? So hizo weaknesses msilaumiane, kujeni nyinyi pamoja mjitokeze. And let me tell you one thing, hakuna kitu impossible in this country. If it's a matter of money, saizi if somebody brings money here, you'll only fight among yourself. Are you getting that? But money can come if there's an idea. Kama kuna idea vizuri, pesa hizo, kuna watu wengi watatafuta pesa. Au nafikiria sisi pia tumefaa hizi masuti hatuwezi tafuta pesa ile iko na idea. We can look for the money. Kwani kina Ruto ametoa pesa? I've been here. So I know this town like the back of my I know akina Ruto, akina Ondieki, akuna walikuwa pale wakitapia simu. Haya. Thank you sana. I recognize you with your stomach. Thank you. Now, that is the point. No, he's a big man. He's a big man. Popularity is a very different thing. You come here every day from morning to evening, you are discussing about people ambao wanakunywa chai na wako kwa gym saa hizi. Na unaifanya kila siku. Kalonzo ni nani? Wewe ni Mudavadi ni sijui nani? To be sincere. No. Ama no, pengine maybe I have a, because mimi siwezi kuja hapa kudebate akina Kalonzo. I cannot. I can only debate with the people who want actually to host them. Kuwatoa. That one I can debate. I'm telling you the truth. Nauza niona, and by the way watu wanauliza, no, je, umekuwa serikali and all that. Yes. Even as I'm here, kuna wakati mwingine last time nilikuja hapa nikaongea, nikaona vitu vingine kaenda very viral and all that. Nikauliza mpaka watu wengine from outside the country. Why is it? I don't care.
I don't care. Me a person, I don't care. If you think that Osia is in the government, you want to, naweza enda hiyo nyumbani because wale wanajua route yangu. Mimi hakuna mtu amenilisha mpaka nikafika pale ninaenda. It's about my brain na vile ninafanya vitu zangu. But I don't, sitaki. Young people, organize yourself. Can I tell you one thing? Power is sweet. Power is sweet. Chukueni hii power. Pesa itakuja. Nikimalizia, for Kenya to get multi-party, kulikuwa na ambassador mwingine alikuwa anaitwa Hempstone ya America. Smith, you can remember? Smith ndio walisaidia watu wengi akina hao Raila, akina Orengo, akina nani kutengeneza connection. Because ilikuwa imefika wapi? To be sincere, Ruto pia amefikisha watu hapa. Lakini alternative nini? Hakuna. That's the truth of the matter. So najua nimekwaza watu wengi, but kila mtu akitoka hapa anaenda kwake. Nikimalizia nasema hivi. Wengi watatoka hapa, wengine wanaenda Kawangware, wengine wanaenda Mukuru kwa Njenga. Hii haimaanishi ya kwamba tupiti good estates. Tunazipita hizi. Wa Kawangware watapita Kileleshwa na hizo, si ndio? Why is it that unaenda kutafuta nyumba mbali Kawangware na unawacha ya Kileleshwa? Ama mjaona zizi zinajengwa, aina ziko zinaendelea hizi. Wacha hizi za free housing. Si kuna hizo manyumba? Now when you realize that in fact kwa kwako hapo ni vile akina Gumo walikuwa na take advantage kusema kwamba Waluhya wako hapa Kange, then wanakuja wamekuwa rich na out of love. Alafu nangojea kijana ya Gumo pia kuja afanye the same. But mkikunong'onezana ukirudi pale useme mama nani, unajua nini? Ukweli kabisa nilikuwa pale Jivanji nikapata ka mtu kengine kafupi, nikajinga jinga, lakini ameniambia kitu geni, tunong'onezane. Watu wa Kibera na watu wa Kawangware na Mukuru kwa Njenga, sisi ni jamii mo. Hawa watu wakileleshwa na watoto wao wajipigie na kila ng'ombe ikunywe maji kwa na kila mtu pia lale kwa Unajua hata saa hizi ukikufa, hata saa hizi ukikufa, matanga yetu yenye tuko hapa ni matanga ya disco matanga.
kura, wao, wao.
Kuchanga kwetu ni ya ile ya matanga, na mochari yetu inajulikana ni City Mochari. Ama nadanganya?
Hapana, endelea.
Na pengine unaweza sema unapelekwa nyumbani Saturday na huu utaenda kwa sababu pesa ijato. Leo uliona ndugu yetu ama baba yetu pia Raila aliaga dunia, hata nikasema ni heri angezikwa na hizo flowers. Hata wengine sasa wanatoa flower usiku ili wengine wakuja wapate mahali pa kuwe. Wewe hata flower moja mwenye atakuletea haku. So what are you making noise for? Those are people hata mbinguni kwenda kwao wanaenda na order. Wewe ni mtu mmoja, hata saa hizi huendi kulala kwa kitanda na order because unaongojea leo ni tarehe ngapi? Landlord ulimwambia jioni utalipa nini? Lakini hiyo pesa haku. What do you lose support for your mere life? I rest my case.